Baada ya kukaa kimya na kuwa msanii huru kwa takriban mwezi mmoja baada ya kuachana na lebo yake ya 1501 Certified Entertainment, rapper Megan Thee Stallion amesign dili la usambazaji wa kazi zake na kampuni ya Warner Music Group. Siku ya jana bana, taarifa hizo zilitufikia, na Warner ni kampuni kubwa ambayo inafahamika kwa ukubwa wake wa kulifikia soko duniani pamoja na connection kwenye vituo vya redio na television. Baadhi ya wasanii ambao wanasambaziwa ngoma zao ama kazi zao na Warner Music Group ni pamoja na Jason Derulo, Wiz Khalifa, lakini pia yuko Camila Cabello, yuko our very own Diamond Platnumz, lakini pia yuko msanii Pitbull, lakini pia msanii mwingine yuko P Diddy, lakini pia wasanii wako wengi, sijamsahau pia Ed Sheeran. Hawa ni wasanii ambao of course worldwide wanafanya vizuri na wanafahamika kwa zile kazi ambazo wanazifanya. Sasa ukubwa wa kazi zao unafahamika kupitia Warner Music Group. Megan Thee Stallion ni mwanafamilia mpya wa grupu hii. Let's wait and see kazi zake zitasambaa kwa kiasi gani, lakini pia tuone itakuwaje kama atasign katika lebo nyingine, mziki utaenda vizuri kama ilivyokuwa au ndo hivyo tena ataendelea kuwa solo artist bila kuwa signed under lebo yoyote. Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.